Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Sawa sawa. Mungu amependezwa tukutane tena mahali hapa. Taangalia ni nini inaweza mwanadamu asipokee neno la Mungu hata afikie wokovu. Ni nini inaweza mfanya mwanadamu asipokee neno la Mungu hata afikie wokovu? Natumai tutaangalia kitabu cha Mwanzo. Naweza kusoma kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 1. Mwanzo 1 unaweza anza mstari wa 3. Mwanzo 1 unaweza anza mstari wa 3.
Mwanzo 1 mstari wa 3, Mungu akasema, iwepo nuru, nayo nuru ikawepo.
Endelea tafadhali.
Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema, ndipo Mungu akatenganisha nuru na giza.
Endelea.
Mungu akaiita nuru mchana, na giza akaliita usiku.
Ya kitu cha kwanza yafaa uelewe kuna giza na kuna nuru. So lazima Mungu atenge. Lazima igharimu mkono wa Mungu kutenga nuru katikati ya giza. Kama Mungu hatatenga nuru katikati ya giza, basi hautaokolewa. Rejelea tena mstari wa 3 tafadhali.
Mungu akasema, iwepo nuru, nayo nuru ikawepo.
Mungu akasema iwepo nuru, nayo nuru ikawepo. So kulikuwa na giza, kulikuwa na giza, alafu Mungu akasema kuwe na nuru. So lazima Mungu aseme, lazima usikize injili ya Yesu Kristo na uwe makini sana, kwa sababu kama ndani ya moyo wako bado kutakuwa na giza, bado wasikia neno lakini ndani ya moyo bado uko na giza, basi hiyo neno haitafanya kazi katika moyo wako. Hiyo neno haitafanya kazi, ni hakika hautafikia wokovu. Wengine mmekuwa mkishuhudia, mimi sijapata wokovu katika ukamilifu. Nashindwa, huo wokovu katika ukamilifu ni wokovu gani tunaoongelea? Wengine nasema bado sija ina maana kuna kitu ndani ya moyo wako, aidha ni giza ama kuna kitu bado haujaruhusu neno la Mungu litenge, neno la Mungu litenge. Mbona una uhakika na ile kazi ambayo Kristo amefanya? Umekuwa ukisikia injili miaka mingi sana. Mbona basi Mungu hajakupatia wokovu? Je, ni Mungu ako na shida? Mungu ana shida. Mara kwanza ulimwengu ulikuwa giza ukiwa na utupu. Tunaanza kusoma Mungu akasema. So ina maana Mungu anapoongea, ina maana ni neno lake Mungu anakuongelesha kila siku. So si mwanadamu anakuongelesha. Hakuna siku mwanadamu amekuja hapa bila Biblia akaanza kuhubiri injili. Ni Biblia hiyo ambayo unaisoma na mimi ambao naisoma na wale ambao pia wanaisoma ambao wanasikiza. Ni Biblia, lakini mbona unakaa muda mrefu na Biblia na una uhakika na wokovu? Na wokovu si kazi yako, ni ya Mungu. Mbona una uhakika? Inamaanisha bado kuna giza ndani ya moyo wako. Ndio maana hiyo nuru haijaingia ndani kiasi ya kwamba hiyo nuru iondoe hiyo giza, kiasi ya kwamba uwe na uhakika na ujasiri kwa ile kazi ambayo Mungu ameifanya. Wokovu si kazi yako, ni kazi ya Mungu. Then mbona hiyo nuru haijaingia ndani ya moyo wako mpaka saa hii? Mbona ukutana na watu wanatingisha imani yako na watingishika kweli, na umekuwa ukisikia neno kweli, basi umekuwa ukisikia nini? Mbona una ujasiri na imani katika neno? Kwa sababu mtu akiokolewa, tunda la Roho Mtakatifu ni imani. Hata umkate kichwa, utamkata akiamini ile kazi ambayo Mungu ameifanya ndani ya moyo wake. Manake Mungu akiruhusu nuru ingie katika moyo wako, giza itaondoka. Giza ni kutokuamini. So kama bado katika moyo kuna kutokuamini, basi inamaanisha uko na giza. Licha kuwa hajakuongea na Mungu kila siku kupitia maandiko yake, inamaanisha bado kuna giza ndani ya moyo wako na ndani ya moyo wa yule ambaye anasikia. Ile mwizi msalabani alipokea neno kutoka kwa Yesu, aliona dhambi zake, alitubu dhambi zake, aligeuka, akaomba, Yesu nikumbuke, akakiri uovu wake. Na Yesu akamwambia, leo nitakuwa na wewe paradiso. Mungu aliruhusu nuru iangaze katika moyo wa huyu mwizi. Na alikuwa na imani huyo mwizi. Hakuwa na shaka. Ungemuuliza pale msalabani, wewe hivi wafa waweza enda paradiso? Atakuuliza kwa neno la Kristo naingia paradiso.
Shaka imeondolewa. Kwa nini? Mungu amesema na nuru imeingia. Miaka mingapi utakaa na Biblia mpaka uokolewe? Na wokovu si kazi yako, wokovu ni kazi ya Mungu. Mungu anaokoa watu hata bila wahubiri. Mungu ameokoa watu bila wahubiri. Mfano mzuri wako mandugu ambao unawajua wameokolewa bila mhubiri. Si sifa, lakini kwa uwezo wa Mungu mimi nikiwa mmoja wapo. Bila mhubiri. Wacha ule wokovu wa uongo, waamini maandiko lakini bado uko katika dhambi, uzinzi bado endelea kuogelea. Wokovu wa kweli, kujitambua kwamba sijawahi kuokolewa, kila ambacho niliamini nimeokolewa si wokovu wa kweli, manake dhambi zilikuwa zinaendelea za uzinzi. Na wote wanaoishi kwa uzinzi wanaingia jehanamu. Je, nakuwaje niko kwa uzinzi na naamini nimeokolewa na nikifa naingia jehanamu? Hauko wokovu. Mpaka Mungu mwenyewe kanikalisha chini akaanza kunionesha maandiko. Hujawahi kuokolewa na huenda umefutwa bila mhubiri, kwa uwezo wa Mungu. Na si ushuhuda wangu, ni ushuhuda ambao hata sikuweza kuujua. Mpaka Mungu akatuma watu kutoka mbali kabisa, mbali Amerika huko na nchi zingine, wakaja wakachunguza matunda, uliokolewa vipi. Ndio wao kwa uwezo wa Mungu, Mungu akawafunulia hao kwamba kumbe hapa ndio uliokolewa. Hapa mahali ulikuwa unaandika, uona maandiko, wahuzunika, wamlilia Mungu kweli, waona dhambi zako, hawana huzuni ya kiungu, wageuka ukawa na imani kwa unasoma Biblia usiku na mchana, usiku na mchana. Hapa ndio uliokolewa na ukawa na hofu na ukaishi maisha matakatifu ndani ya Kristo. Hapa ndio uliokolewa. Lakini kutoka huku kote ulikuwa uogelea kwa uzinzi, ulikuwa hata hujui dhambi ni gani ya kukupeleka jehanamu, ulikuwa unafikiri ni ile ya Adam. So ni Mungu anaruhusu nuru ingie, na kuna mandugu baadhi ndani ya ushirika huo huo, na kuna wengine ambao bado Mungu atawaokoa bila mhubiri na wataokolewa. Na utukufu kwa Mungu. So how come we uko na mhubiri, uko na wahubiri, na uko bado uko na shaka ndani ya moyo? Inamaanisha Mungu akiongea kuna kitu ndani ya moyo wako. How come? Manake kama utasikiza sauti moja utaokolewa. Kama utasikiza sauti ya Mungu utaokolewa. Lakini kama kuna sauti nyingine nyuma ya sauti ya Mungu hautaokolewa. Hiyo ni giza, hiyo ni giza, na muda utapoteza. Muda utapoteza. Utapata mtu atakushtua tu kidogo. Utasema hata sijui kama nimeokoka ama ni sawa. Ukisema hivyo na Mungu anaruhusu ndio utambue moyo wako kweli. Maana ungekuwa umeokolewa kweli, hiyo imani ingebaki kweli na ingebaki thabiti, haingetingishwa. So hakuna kitu kama kuokolewa katika ukamilifu. Hakuna kitu kama hiyo kwa maandiko. Kuokolewa ni kuokolewa. Kama hujaokolewa basi haujaokolewa kikamilifu. Kama umeokolewa, umeokolewa kikamilifu, na unapaswa uendelee kuendelea katika mwenendo wa neno la Mungu na utiifu wa amri zake. Lakini kama hujawahi kuokolewa, basi hakuna kitu kama nimeokolewa, nataka niokolewe kikamilifu. Hakuna kitu kama hiyo. Mungu akipeana wokovu anapeana 100%. Yesu hakufa leo, alafu kesho bado akaendelea kufa kesho kutwa. Yesu alikufa mara moja. Kama hujaokolewa mara moja, hujaokolewa. Na imaanisha kuna kufutwa, kuna kufutwa. Kuna kufutwa. So ni Mungu alisema, Mungu ndo anaondoa nuru ndani ya moyo wa mwanadamu. Kama haijaondolewa, ina maana uko na dhiaka, uko na giza ndani ya moyo wako. Ina maana bado giza iko, yashindana na nuru, yashindana. Huenda kuna kiburi ndani ya moyo na hutaki kukikiri. Huenda kuna miungu mingine ndani ya moyo wako, bado hutaki kuiachilia. Ndio maana nuru haiwezi angaza ndani ya moyo wako kiasi ya kwamba uwe na ujasiri sasa. Nuru ya Mungu imezuka ndani ya moyo wako na uko na ujasiri na ile kazi ambayo Mungu amefanya. Wazuia nuru ya Mungu, waizuia. Waizuia. Utaendelea kuzuia nuru ya Mungu mpaka lini? Ni mawili, ni uchague bali ni Mungu mfuate ama Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo ni Mungu na umfuate. Mungu anaongea kupitia maandiko. Wako watu walimnyoa Samsoni. Wako watu walimnyoa Samsoni. Na walipomnyoa Samsoni walibaki na nywele. Lakini nywele hazikuwapatia nguvu kama Samsoni. Walimnyoa Samsoni, ahadi yake na Mungu ilikuwa katika nywele. Na kuna watu walinyoa hizo nywele wakabaki nazo. Lakini cha kushangaza ni hizo nywele hazikuwapatia nguvu. Hazikuwapatia nguvu kama Samsoni. So unaweza kuwa na maandiko, unaweza kuwa na Biblia, cha kushangaza sana agano la Mungu, na bado usipewe nguvu ya kushinda dhambi na ukaingia jehanamu na Biblia na maandiko mingi katika akili. Hiyo ni hatari. Hayo ndio Mungu alikuwa akinionyesha. Manake jana kuna wengine walishuhudia mambo mengine hata ni ya kushangaza.
Ya, na kuna wengine pengine wanasikia na bado pia wako katika hiyo hali ya uvuguvugu katika kama hauamini umeokolewa hujaokolewa. So hakuna wokovu kama ukamilifu. Hakuna kitu kama hiyo. Kama Yesu hakufa msalabani, hakuzimia pale ndio niseme na ngoja afe ndio nipate wokovu kamilifu. Kama Yesu hakufa, basi ina maana hakuna wokovu. Na kama alikufa kweli na umeamini kweli amekufa ndani ya moyo wako, basi ina maana kuna wokovu. Hakuna uvuguvugu katika imani. Kama kuna vuguvugu, haujaokolewa na wewe ndio wazuia hiyo nuru ya Mungu. Yazuia. Na kitu gani inazuia? Taangalia kukiwa na giza ndani ya moyo wako ama moyo wangu. Na kwa nini giza inaendelea na kila siku Mungu anakuleta kwa nuru? Ina maana inafaa ujiulize maswali. Inafaa ujiulize maswali sana. Kuna watu wanasikia mafundisho haya wako mbali na wanasikia kwa uwezo wa Mungu, Mungu anayatumia, yanawabadilisha kweli kweli mpaka wanaogopa dhambi. Na wanakaa na imani ndani ya mioyo yao, ni kwa sababu Mungu akiongea na nafsi zao, mioyo yao iko tayari. Wanapokea sauti ya Mungu, alafu sauti ya Mungu ndio inaleta nuru. Si mwalimu, si mhubiri, si pasta, si dhehebu, si mwili wa mwanadamu. Ni neno la Mungu akiongea kuwe na nuru. Hiyo neno kuwe na nuru ni Mungu anaongea na nuru inakuwa. So utasemaje nimesikia mahubiri mingi na sijaokolewa? Huenda mhubiri ndio ako na shida, mhubiri ako na shida, wewe ndio uko na shida. Neno la Mungu halina shida, mimi na wewe ndio tutakuwa na shida ya kufanya mioyo yetu migumu ama kuweka giza, kuficha giza ndani ya mioyo yetu. Giza gani? Giza gani iko ndani? Yaani class, waweza jiweka kwa class pia. Waweza dharau wengine ama wengine pia kudharau. Ujiweke katika class hapo, ujiweke kwa hiyo class, class ya Mafarisayo, au utapokea nuru. Manake tayari moyo wako uko na class, ndani kuna class. Mungu hataki hiyo class. Adam na Eve kuokolewa, walivua mavazi yao wakabaki uchi, tupu tupu mbele ya Mungu. Ndio wakapokea ngozi, wakapokea neema. Haupokei chochote kwa Mungu kama bado uko na majani, uko na kazi yako. Jani moja tu ndani ya moyo. Mungu anasema hii ni kazi ya mwanadamu, ni tambara bovu, itaharibu kila kitu kiondolewe. So watu katika maandiko Judges 13, Waamuzi 13, ukiendelea kusoma hiyo story ya Samsoni, walimnyoa Samsoni wakabaki na nywele, nywele haikuwa faidi. Hawa maadui, Delila alikuwa na nywele za Samsoni, walimkata wakawa nazo, hazikuwa faidi. Kwa nini? Zile nywele hazikuwa connected. Zile nywele hazikuwa connected na agano la Mungu. So waweza kuwa na nywele lakini kama haiko connected, waweza kuwa na nywele za Samson, lakini kama haziko connected na neno la Mungu itakuwa ni ubatili. Itakuwa ni ubatili. So usisome Biblia. Usiwe na maandiko mingi kabisa. Na kama bado uko na wasiwasi na wokovu wa Yesu Kristo, haitakusaidia. Haitakusaidia, itakuwa ni nywele za Samsoni watembea nazo. Hazitakusaidia. Na ukiweka sasa matumaini yako hapo kama wokovu, then haitakusaidia. Ni either uko ndani ya safina ama uko nje ya safina. Either uko ndani ya safina ama uko nje ya safina. Hakuna kama niko karibu na safina. Ukifia hapo unafikiri utaingia mbinguni? Hautaingia. Then mbona wakaa hapo sana? Na ni Mungu anakuhubiria. Mungu ni kazi yake kuokoa mwanadamu. Kazi ya Mungu ni kuokoa mwanadamu. Hiyo ni kazi yake. Huwezi mfundisha Mungu kazi. Siwezi mfundisha Mungu kazi. Hiyo ni kazi yake. Yaani kama venye wewe unarauka kazini, Mungu ako na kazi ya kuokoa mwanadamu. Hiyo ni kazi ambayo mwanadamu hawezi mwambia Mungu afanye. Yeye anafanya hivyo, na kama Mungu afanye hivyo, basi hataitwa Mungu. Kazi yake ni kuokoa. Hiyo ndio kazi yake. Mungu yuko kazini kila wakati. Moyo wako uko vipi? Posture of your heart, readiness of your mind. Ni nini bado iko ndani ya moyo wako kiasi kwamba bado iko na shaka, bado inakupatia shaka na kazi ambayo Mungu anaifanya ukamilifu kupitia Kristo Yesu. Haina shaka. Shaka iko wapi? Na kila siku, kila siku, kila siku, kila siku uko hapo wasikiza neno. Shaka iko wapi? Namaanisha una shida kubwa sana na hujaiona. Shida si eti kuwa na shida, shida ni uko na shida na hujaona hiyo shida. Mimi nitakuwa na shida kubwa sana kama sitaona shida yangu. Lakini kila siku nikiona shida yangu basi nashukuru Mungu. Naendelea kugeuka, naendelea kugeuka, naendelea kugeuka nafa kila siku. Nataka nione shida yangu nigeuke, nione kosa langu nigeuke. Lakini kama huoni kosa lako na uko na kosa, hautaona wokovu. Ni wapi umejitambua uovu wako 100% na ukajiona kweli? Si dhambi moja tu. Si uovu mmoja tu. Maovu ukayaona kiasi kwamba ukasema kweli, mimi nahitaji tu rehema ya Mungu. Mungu paka akufikishe hapo. Waweza rejelea Mwanzo 1 mstari wa 2.
Mwanzo 1 mstari wa 2.
Wakati huu dunia ilikuwa haina umbo,
Wakati huu dunia ni mimi na wewe. Dunia ilikuwa haina umbo,
tena ilikuwa tupu.
tena ilikuwa tupu.
Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji,
Giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji,
naye Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya maji.
naye Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya maji. So ulimwengu ni moyo wako, ulimwengu ni moyo wangu. Mungu anaonesha asili ya moyo wa mwanadamu. Mwanadamu moyo wake uko na giza tangu mwanzo. Tangu mwanzo Adam alipoanguka kwa bustani ya Edeni, moyo wa mwanadamu umeingia giza, mwanadamu anazaliwa na giza. Giza ndio asili ya mwanadamu tangu bustani mwa Edeni. Hiyo ndio asili yako. Hiyo ndio asili yangu. Lakini wokovu hautoki kwa dhehebu. Wokovu hautoki kwa mwinjilisti. Wokovu hautoki kwa mwalimu. Hilo wazo Mungu anataka uliondoe. Ukifikiria pengine nahitaji mwalimu awe kiwango fulani ndio anifundishe niokoke, ondoa hilo wazo. Hiyo ni sanamu umeweka katika moyo wako. Ukiamini nataka niwe dhehebu fulani, nihubiriwe na mtu fulani, hapo ndio nitaokoka, then ondoa hilo wazo kwa sababu hiyo ni sanamu. Na hata uhubiriwe na nani mwingine hautaokoka kwa sababu kuna sanamu ndani ya moyo wako ambaye bado haijaondolewa. Na Mungu hatashughulikia mtu kama huyo. Watu wameokolewa bila wainjilisti, bila walimu. Watu wameokolewa kwa sababu Mungu mwenyewe ndio ako na wokovu na Mungu ndio anajua atafanya nini kwa moyo wa mwanadamu mpaka amuokoe. Ni aje wategemea mwanadamu, ni aje wategemea dhehebu, ni aje wajitegemea mpaka wewe mwenyewe. Basi inamaanisha kuna miungu ndani ya moyo wako Mungu anataka uitoe. Ja, usijitegemee wewe, wewe usijigeuze, wewe usijibadilishe. Mkushi, Mungu alisoma katika Yeremia 13 mstari wa 23 akasema mkushi hawezi kubadilisha ngozi yake. Ukielewa kwamba huwezi badilisha asili yako, then utategemea nani abadilishe asili yako? Ni Mungu. Basi tumaini lako linafaa liwe kwa Mungu tu peke yake, ndio ako na uwezo wa kubadilisha asili yako. Na kama hajabadilisha, basi endelea kunyenyekea katika neno, endelea kusikiza injili ya Yesu Kristo. Usiseme nimeokolewa nusu. Kuokolewa nusu ni nini sasa? Kuokolewa nusu ni nini? Wajihesabia haki. Kama hujaokolewa, hujaokolewa, wewe ni tambara bovu na ukifa unaingia jehanamu. Inafaa iwe hivyo. Afadhali mtu aseme mimi sijaokolewa na nikifa naenda jehanamu, licha kuwa niko katika toba. Hiyo inaeleweka, lakini wokovu nusu, wokovu nusu imetoka wapi? Mungu aliokoe katika ukamilifu wapi? Ni kwa sababu mwanadamu amekutingisha, na ni vyema Mungu ameruhusu mwanadamu akutingishe ndio uone asili yako, ili usijidanganye katika wokovu nusu. Hakuna coalition, hakuna nusu mkate kama serikali ya Kenya. Raila anashikilia huku, Kibaki anashikilia huku. Kwa wokovu hakuna kitu kama hiyo. Mungu ni Mungu mfalme na hakuna mwingine. Akikupatia wokovu, amekupatia kwa ukamilifu. Asipokupatia, hajakupatia kwa ukamilifu. Eka moyo wako chini na ujitambue. Manake kama mwanadamu anaweza kutingisha ukatingishika, basi ni jambo zuri sana. Ni jambo zuri sana. Uchunguze moyo wako na ujue kweli ni nini nazuia. Ni nini nakuzuia. Manake hakuna wokovu nusu. Hakuna wokovu nusu. Mi wakati wowote si kiburi, lakini mtu yote ambaye ameokoka kweli, hata mtoto mdogo yule ameokoka kweli, ama yoyote tu yule, acha nijiondoe, yoyote yule, hata atingishwe vipi, imani yake bado itasimama. Manake imani si yake, amepewa imani ya Kristo na atasimama kwa sababu nuru imeng'aa ndani ya moyo wake. Hawezi tingishika kwa sababu ndani yake kuna Kristo. Kama haijafanyika hivyo kwako, kuwa mpole. Kama imefanyika hivyo, Mungu akubariki. Endelea kusikiza neno, kaa katika imani. Lakini kama haijafanyika hivyo, hakuna wokovu nusu, hujaokolewa. Kama ni hivyo basi ni hivyo, ni amina, na matunda yaonekane ya Roho Mtakatifu. Yashuhudie ile kazi Mungu amefanya katika moyo. Hiyo ndo asili ya mwanadamu, ni giza. Nani anaondoa hii giza? Mstari wa pili, mstari wa tatu.
Akasema,
Rejelea tena, Mungu akasema.
Mungu akasema, iwepo nuru, nayo nuru ikawepo.
Mungu akasema. Nani anaondoa hiyo giza? Mungu. Mimi sioni dhehebu hapa. Mimi sioni dhehebu. Biblia yako inasema dhehebu likasema. Moses, Biblia yako inasema dhehebu, inasema
Iwe Mungu akasema iwe nuru.
Mungu akasema. Mungu akasema. So wokovu wako kama wategemea mwalimu, Wokovu wako kama wategemea mwinjilisti, then umepotea. Wokovu wako haufai kutegemea mtu. Mungu anatumia mtu kama chombo. Mungu anatumia mtu kama chombo cha kumwokoa mwanadamu. Mungu anatumia mtu, alitumia Filipo katika wokovu wa Mkushi, kumwokoa Mkushi. Alitumia Filipo. Then Mungu anatumia mtu ili aweze kumwokoa mwanadamu, lakini yafaa uangalie ni nani anasema. Ni Mungu anasema. Mungu akasema, si dhehebu limesema, si mwanadamu alisema. Ina maana bado ndani ya moyo, bado uko na kitu ndani ya moyo. Bado unaangalia wanadamu. Bado uko na idolatry katika mioyo ya wanadamu. Ndio maana mwanadamu akitingisha, moyo unatingishika, na ni vyema huo moyo uonekane. Ni vyema. Mungu akasema kuwe na nuru. Nuru ni nani? Nuru ni Yesu Kristo. Nuru ni Yesu Kristo. Yesu anasema mimi ndio nuru ya ulimwengu. Yesu alisema yeye ndio nuru ya ulimwengu. Ni Mathayo, acha tuangalie tafadhali. Yohana 9 mstari wa 5.
Wakati niko ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Rejelea tena tafadhali.
Wakati niko ulimwenguni,
Yesu anasema wakati niko ulimwenguni,
mimi ni nuru ya ulimwengu.
mimi, yeye, Yesu ni nuru ya ulimwengu. Tumeangalia Mwanzo 1 mstari wa 2. Tukaangalia ulimwengu ulikuwa na ukiwa, ulimwengu ulikuwa na giza, ulimwengu ulikuwa na utupu. Hii giza nani ataondoa? Tunaona mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, na nuru ikawa. Giza ikaondolewa. Giza ikaondolewa, nuru ikaingia. Hivyo ndo Mungu anasema. Giza ikaondolewa, nuru ikaingia. Nani amesema hii nuru iwe? Ni Mungu. So Mungu ana command. Mungu anatoa amri mwanadamu aokolewe. Mungu ndo anatoa amri ya kuondoa giza ambayo iko ndani ya moyo wa mwanadamu. Si mwanadamu anatoa amri, ni Mungu anatoa amri ili kuwe na nuru ndani ya moyo wa Ann ama ndani ya moyo wa mtu mwingine yoyote. Ni Mungu atatoa hiyo amri. So Mungu anataka uondoke katika giza yoyote. Uondoe mwanadamu katika mioyo yenu. Alafu angalie kweli giza yako, yule mtu ambaye uko na uwezo wa kuondoa hiyo giza katika moyo wako ni Mungu. Ni Mungu. Mungu anasema iwe nuru. Nuru ni nani? Yesu Kristo. Nuru ni Yesu Kristo. So si mwanadamu anasema kuwe na Yesu Kristo ndani ya moyo wako. So hilo wazo liondoe. Hiyo inaitwa idolatry. Inaitwa idolatry. Si vibaya baada ya kuokolewa mwanadamu akae atafutwe katika moyo wake kama ameokolewa ama hajaokolewa. Si vibaya. Sauli alipookolewa, ambaye aliitwa Paulo, mitume alikuwa anamuogopa. Alipokuja kwa kina Petero, akaanza kutafutwa moyo wake. Akaanza kutafutwa na akaona kweli Kristo ameweka nuru ndani. So kutafuta inaitwa kupambanua, discerning. Hiyo ni kazi ya Bwana, discerning, discernment, kudiscern. Huyu mtu ni mti mbaya, matunda yake yako vipi? Kama matunda ni mazuri, basi injili ndani ya moyo wake iko vipi? Je, kuna kazi ndani yake? Je, Mungu ameamuru nuru ingie ndani ya moyo wake? Je, anaelewa injili? Je, kulikuwa na huzuni ya kiungu? Je, kulikuwa na toba? Kulikuwa na matunda ya toba? Je, ameamini injili? Je, injili ni kwa neema kupitia imani? Je, anaishi maisha gani baada ya kuamini ameokolewa? Maisha yake ni gani? Matunda yanaonekana. Kama ni ya Kristo, Bwana Yesu asifiwe, ameokolewa huyo. Kama ni ya kimwili, basi inamaanisha ni sawa na Samsoni. Ni sawa na maadui za Samsoni. Bado yafaa endelee kusikia. Meleza aweza kuwa na nywele za Samsoni, lakini zisikusaidie. Weza kuwa na vitabu vingi, weza kuwa na mafundisho mingi, lakini hujaokolewa. Si leo ndo tuanza kufundisha, hata huko kabla tuokolewe bado tulikuwa tunafikiri tumeokolewa, na bado mafundisho yalikuwa yanaendelea, uinjilisti bado ulikuwa unaendelea, makadara watu walikuwa wanatembea, lakini tulikuwa na nywele za Samsoni. Ni sawa na maadui wa Samsoni wako na nywele za Samsoni, haziwasaidii kwa sababu haziko connected na agano la Mungu, haziko connected na kichwa ambayo ni Kristo. Kichwa ni Yesu Kristo, haziko connected. Na nini inafanya zisiwe connected? Kuna dhambi ndani ya moyo bado inatenda kazi. Huenda kuna giza bado inazuia ndani ya moyo. Ndio maana Mungu anataka tuendelee kuungama.
Uovu wetu mbele zake na tuache nuru izame ndani ya mioyo yetu, ili uwe na uhakika hata ukiondoka duniani kwa uwezo wa Mungu na venye unatembea, basi utapatikana paradiso. Hata mtu mmoja akiwa na shaka na wokovu wako, kuna shaka, lakini kabla hajachunguza matunda. Kama hajachunguza matunda, hicho ni kipimo cha kinafiki na cha ibilisi. Mpaka ukae na mtu uchunguze matunda yake, ukae naye. Sasa sema yule hajaokoka kabla sijaona matunda. Mpaka nione matunda yake, matunda yake ni gani, na tuangalie injili, tu test injili ndani ya moyo wake. Lakini huwezi sema tu from nowhere, naamini nani hajaokoka, naamini nani hajaokoka. Wewe ni nabii wa uongo. Wewe ni unabii wa uongo. Yesu anasema utawajua kwa matunda. Utawajua kwa matunda. Mpaka ukae na mtu chini uangalie matunda yake ndio utajua kama hajaokoka. Lakini kipimo cha kipumbavu kuona mtu ama kuwa na mtu miaka 10 umeachana naye miaka 2 bado wasema yule mtu hajaokoka, hicho ni kipimo cha si kipimo cha Mungu, ni kipimo cha kifarisayo, kipimo cha kiibilisi. Hujui chochote kinaweza fanyika katika hiyo mwaka mmoja, miaka 2 inaweza fanyika, miezi inaweza fanyika, siku inaweza fanyika, sekunde, lisaa inaweza fanyika. Lakini cha kushangaza, mtu akisema kweli naamini hujaokoka, na mtazamo wako pia ubadilike hata bila kuangalia matunda yako, na mtazamo wa imani yako ibadilike, basi inamaanisha kuna shaka. Hajakuona nasema hujaokoka na unaamini huenda pia sijaokoka, basi inamaanisha kuna shida. Inamaanisha mizizi haijakita ndani ya moyo. Basi shida inatoka wapi? Mungu anaongea kwenda nuru, bado giza iko. Kwa nini giza iko? Yohana 3. Nini inaweza kuzuia mwanadamu asiokolewe licha kuwa Mungu atakuwa anaongea? Yohana 3, naweza soma mstari wa 16, 17, 18 tukiendelea tafadhali.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda, Mungu alikupenda wewe. Ule ulimwengu ulikuwa na giza, ni moyo wako. Mungu aliongea kwenda nuru na iwe. Mungu akakupenda wewe, si dhehebu lilikupenda, si mwanadamu alikupenda, si mwalimu alikupenda. Mungu aliupenda ulimwengu. Neno la kwanza Mungu anasema alikupenda. Mungu alikupenda. So hii yote ni Mungu, sio ni dhehebu hapa. So nisingoje dhehebu lije liniambie nimeokoka ama sijaokoka. Hapana. Usingoje mtu akwambie. Angalia neno, si vibaya kuweka moyo wako kuangaliwa, lakini pia Mungu anataka uisome Biblia uelewe. Uelewe. Ili nisipelekwe na upepo huku, nipelekwe na upepo huku, nipelekwe na upepo. Mungu anataka uelewe. Si uko na Biblia? Si usome hiyo Biblia. Andika notes, elewa, jisomee, jua. Unataka upelekwe na upepo, yule amesema no, yule amesema yes, yule amesema pengine. Unaenda tu na upepo na Biblia uko nayo. Mungu anasema aliupenda ulimwengu. Mungu alimpenda nani? Mungu alinipenda mimi. Mungu alikupenda wewe. Na akikupenda Mungu anafanya nini? Mungu anasema anamtoa mwanawe wa pekee. Mwanawe ni Yesu Kristo. Hakuna dhehebu linachangia na Mungu hapa. Hatuna shida na dhehebu, lakini yashangaza sana dhehebu lingine linasema hivi alafu unaamini, unachanganyikiwa, inamaanisha kuna shida. Inamaanisha kuna shida. Na Mungu anataka tuone hiyo shida na uone hiyo shida. Wewe ambaye unasikia na hata sisi ambao tuko hapa. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ambaye ni Kristo Yesu, ili mtu yoyote atakaye muamini, mtu yoyote atakaye muamini, awe jela, asikie injili, huzuni ya kiungu, toba, akiamini jela atampata Yesu. Awe peke yake katika chumba, Mungu amemchagua kweli, basi Mungu atamuokoa. Mkushi alikuwa peke yake katika gari lake, akiendesha akienda safari yake, pengine alikuwa na dereva ndiyo, lakini katika maslahi ya wokovu maandiko yasemi kama kulikuwa na mtu pale wa kumuonyesha kile ambacho anafaa asome. Alikuwa peke yake. Mungu akamtuma Filipo na akaokolewa akiwa anaelekea nyumbani, akaokolewa njiani, katikati ya safari yake akaokolewa. Mhubiri anaweza ingia kwa basi akahubiri injili kweli, Roho wa Kristo akazungumza, watu wakaokolewa kwa basi. Wamepanda basi wakiwa wenye dhambi, wanafaa waelekee jehanamu. Mhubiri amepanda, amehubiri kwa uwezo wa Kristo.
Basi wakishuka gari wameokolewa. So usidharau mkono wa Mungu kwa kutotubu miungu ambayo iko katika moyo wako. Dhehebu ikiwa kwa moyo ni miungu huyo. Yaani inashangaza. Mungu amemtoa Yesu kwa nini? Kwa nini Mungu anamtoa Yesu? Na anamtoa Yesu kwa sababu ya nani? Ya dhehebu lililojengwa na mawe na simiti, ama sababu ya moyo wako? Kama utakufa na mwingine basi eka imani yako kwa mwingine. Lakini kama utakufa peke yako, eka imani yako kwa Mungu. Wewe ndio utazikwa kwa 4:6. Umeshaje na Mungu katika amri 4 na umeshaje na mwenzako katika amri 6. Wewe ndio utazikwa, mimi ndio nitazikwa peke yangu, peke yako. So usingoje chochote mwanadamu akwambie. Jitafute. Jitafute na uachilie moyo wako kwa kila mmoja. Akwambia naamini hujaokolewa, mwambie kwa nini? Tafuta moyo wangu, tafuta matendo yangu, utajua kwa matunda. Angalia matunda yangu, tuangalie maandiko. Basi kama yuko kweli kwa maandiko, basi shuka chini, endelea na Injili ya Yesu Kristo. Kama hayuko sawa, basi kaa katika neno lile ambalo Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, ni Mungu alikupenda akamtoa Yesu. Mungu alikupenda, ni personal. Hautahukumiwa na mtu yeyote, ni Mungu atakuwa pale. Na utahukumiwa kwa nini hukumwamini Kristo na yeye alimtoa. Na utahukumiwa kwa nini hukutubu dhambi zako na yeye ndo anapatiana toba. Utahukumiwa kwa nini uliendelea kupenda ulimwengu wakati Mungu amemweka Kristo msalabani na Kristo kwa damu yake ikamwagika na akateseka kweli. Mbona uliendelea kupenda ulimwengu? Mbona ukitii sauti ya neno, ukatii sauti ya hewa, upepo uko na uko na Biblia? Mstari wa 17.
Kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe
Kitabu tunasoma ni Yohana 3 mstari wa 17. Kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe
kuhukumu ulimwengu,
Mungu hakumtuma Yesu aje akuhukumu, kwa sababu ulikuwa tayari chini ya hukumu. Kitu ambacho kimehukumiwa, kimetenda dhambi bustani mwa Edeni, kimekuwa na giza, tayari kimehukumiwa. So Mungu akimtuma Yesu, Yesu haji kukuhukumu. Mungu hamtumi Yesu kukuhukumu. Endelea tafadhali.
bali kupitia kwake
Bali kupitia kwa Yesu
ulimwengu upate kuokolewa.
ulimwengu ni wewe uokolewe kupitia Yesu Kristo. Auokolewe kupitia dhehebu, auokolewe kupitia mchungaji, waokolewa kupitia Yesu Kristo, waokolewa kupitia damu ya Yesu Kristo. So kama hujaokolewa kupitia damu ya Yesu Kristo, hujaokolewa. Wewe enda kwa dhehebu ukapakwa mafuta kama umeokoka, na ukatoka kwa dhehebu maisha yako yakawa machafu kweli, kumbe hata hujaokoka. Wangapi tumeona wakibatizwa, wakipewa vyeti wameokoka, na bado wako kwa usherati, bado wako kwa uzinzi, bado wanavaa vibaya, wanavaa kama makahaba, bado si waaminifu katika simu zao. Tumeona wengi sana. So usitegemee dhehebu likwambia umeokoka. Usitegemee mwanadamu akwambia umeokoka ama bado. Tegemea Mungu na maandiko, waelewa nini kwanza. Maanake inaweza kwambia tu umeokoka wewe, umeokoka wewe. Kumbe ni mimi nakwambia. Wewe mwenyewe ndani ya moyo hakuna chochote. Bado wajua dhambi zako za siri. Kuokoka ni kupata nguvu ya kushinda dhambi. Kuokoka ni nywele za Samsoni ziko kwa kichwa cha Samsoni. Ako na nguvu ya kushinda maadui zake. Ni hivyo hivyo. Agano la damu liko ndani ya moyo wako na uko na nguvu ya kushinda dhambi. So Mungu hakumtuma Yesu akuhukumu, lakini watu wengi sana watahukumiwa. Licha ya kuwa mkombozi anatumwa, watu waokolewe, lakini bado watu hawaokolewi, bado watu hawana ujasiri kwa neno ambalo wanalisikia, bado watu hawaliamini, bado ndani ya moyo kuna giza. Lakini Yesu hajatuma hukumu. Nani anaweka hilo giza? Tuendelee tafadhali, mstari wa 18. Yohana 3 mstari wa 18.
Yoyote amwaminie
Yoyote amwaminie Yesu Kristo, Mungu anasema yoyote amwaminie Yesu Kristo hahukumiwi.
hahukumiwi, lakini asiyeamini
Lakini asiyeamini
amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la
amekwisha kuhukumiwa.
Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
pekee wa Mungu.
Mungu anasema umehukumiwa kama umwamini Yesu Kristo. Nini inafanya mtu asiokolewe? Kutokuamini. Kutokuamini. Kutokuamini kiwa ndani ya moyo, utajua vitabu vingi mpendwa, utatumika hospitali mpendwa, utatumika kweli. Kabla tuokolewe kweli tulitumika kweli. Kweli tukatumika. Lakini Mungu alikuwa anatumia tu neno lake. Lakini kwa uchafu wa dhambi tulikuwa tunaogelea kweli. Lakini Mungu alikuwa anaheshimu neno lake, alikuwa anaponya kwa neno lake. Musa alienda kinyume na Mungu. Mungu alimwambia ongea na mwamba. Musa akautandika mara kwanza, hakuna maji. Mungu akaheshimu hawa Israeli wakiona Musa akipiga tena na maji asitoke, basi wataenda mbali na Mungu. Musa akapiga mara ya pili kwa heshima ya Mungu na neno lake na jina lake. Mungu akaruhusu tu maji yatoke. Lakini alikuwa amemwambia Musa ongea. Musa alikuwa amekosa. Alifaa ongee na mwamba maji yatoke. Lakini alienda akapiga. Mungu akaona huyu amekosa. Lakini Mungu akiangalia Waisraeli kwa sababu ya heshima ya Mungu sasa isipotee. Maana yake angepiga paka kesho na ingetoka. Lakini kwa sababu ya hawa Mungu akafungia jicho hiyo dhambi, akajifanya haoni. Akapiga mara pili akaruhusu maji yatoke. So ina maana waweza tumia neno la Mungu kwa heshima ya neno la Mungu. Mungu akafanya kazi. Lakini wewe kama uko na kutokuamini ndani ya moyo wako, usiseme wewe nusu umeokolewa na wewe ni kuni ya kuingia jehanamu. Mtu yoyote. Kama ni mimi, mimi ni kuni ya kuingia jehanamu na ngoja kuchoma wengine. Hivyo ndo Mungu anataka uone. Usiweke chochote cha kujihesabia yake. Wokovu ni 100% sure. Kama si 100% sure, usiweke 99 hapo alafu uanze kucheza na hiyo ratili ya 99. Hakuna kitu kama hiyo. Kama hujaokolewa, hujawahi okolewa. Kama Mungu amekuokoa kupitia neema kwa imani, basi umeokolewa. Na haitatingishika. Haitatingishika hata ulimwengu mzima usimame. Yule aliokolewa kweli atingishiki. Hata aikewe panga hapa, ambue kama umeokoka tutakatai kichwa yako. Tuambie ni kitu kidogo sana, ingekuwa umemaliza. Lakini wokovu naamini kile Mungu amenipatia ni nuru na amenipatia na itasimama hivyo hivyo. Si yeye, ni yule yuko ndani ndio atakuwa anazungumza wakati huo. Si yeye, si mwanadamu. Hakuna mwanadamu, kila mwanadamu anaogopa kifo kwa asili ya mwili. Lakini ukiwa na roho wa Kristo ndani, hautaogopa kama Stefano, hataogopa, roho iko ndani ya Kristo. So Mungu anasema mstari wa 18 ni kwa sababu ya kutokuamini. Kutokuamini. So kitu cha kwanza ambacho kinafanya mwanadamu asiokolewe ni kutokuamini. Na kama umwamini Mungu, utamwamini nani? Simwamini Mungu, basi wamwamini nani? Ina maana wewe hautaokolewa. Na hata uhubiriwe vipi itakuwa ni nyimbo, itakuwa ni hymn, itakuwa ni nyimbo za sifa, itakuwa ni tenzi. Kila siku Biblia kwako itakuwa kama tenzi, kwa sababu haujaona moyo wako na ukaamini yule ambaye anaweza okoa moyo wangu tu, yule ambaye anaweza ongea neno la toba na la imani katika moyo wako ni Mungu tu, na iwe Mungu peke yake, basi utaokolewa. Lakini kama hauna hiyo imani na uamini hivyo, basi utakuwa na kutokuamini. Mhubiri atafanya kazi ya bure, mwalimu atafanya kazi ya bure, mwinjilisti atafanya kazi ya bure, lakini si kazi ya bure. Hiyo kazi ambayo imekuwa ukisikia itakuhukumu. Si kazi ya bure. Ni mawili. Ukisikia neno utahukumiwa na hilo neno, aidha uokolewe ama uhukumiwe. Lakini itakuwa faida gani? Mstari wa 19. So dhambi ya kwanza ni ya kutokuamini. Ondoa hiyo dhambi ya kutokuamini. Mungu alikupenda akamtoa mwanaye ambaye ni Yesu ili umwamini, umwamini uokolewe. Dhambi ya kwanza kutokuamini. Kutokumwamini nani? Yesu. Yesu. Haujawahi tambua watu wote ambao hawajaokoka Wataona ni niko naja. Watu wote ambao hawajaokoka hawajamwamini Yesu Kristo. Na kama hujamwamini Yesu Kristo, utamhubiri mtu ambaye hujamwamini? Hiyo tu kutokuamini. Kutokumwamini nani? Yesu Kristo. Yesu Kristo. So ondoa hiyo ratili, isicheze. Huenda isicheze. Kama hujamwamini Kristo, Mungu anasema hujaokolewa. Na hujaokolewa kwa sababu hujamwamini Yesu Kristo. Na Mungu atapendezwa, tutamwangalia kumwamini Yesu Kristo ni nini? Ndio uondoe dhambi ya kutokuamini. Naweza endelea tafadhali mstari wa 19. Yohana 3.
Hii ndiyo hukumu kwamba,
Samahani. Regelea. Unasema
Yohana 3 mstari wa 19.
Yohana 3 mstari wa 19.
Hii ndiyo hukumu kwamba
Hii ndiyo hukumu kwamba
nuru imekuja ulimwenguni,
Mungu anasema nuru imekuja ulimwenguni,
nao watu wakapenda giza
nao watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa sababu Mungu anasema matendo yao ni maovu.
kuliko nuru, kwa sababu matendo yao ni maovu.
So kuna kitu ambacho mwanadamu anapenda. Tumeangalia kutokuamini na tunaangalia Mungu anasema kuna kitu ambacho mwanadamu anapenda. Rejelea tena mstari wa 19.
Hii ndiyo hukumu kwamba
Hii ndiyo hukumu kwamba
nuru imekuja ulimwenguni,
Mungu alisema kuwe na nuru. Yesu amekuja ulimwenguni. Yesu amekuja ulimwenguni.
nao watu wakapenda giza.
Mungu anasema kuna kitu ambacho mwanadamu anapenda, nao watu wakapenda. Watu wakapenda. Watu wakapenda. Kitu cha kwanza ni kutokuamini. Kitu cha pili, kuna kitu ambacho mwanadamu anapenda. Wanadamu wakapenda giza. Wanadamu wakapenda giza. So kama kuna giza wapenda, hautaokolewa. Licha ya kuwa nuru ni Kristo imekuja ulimwenguni, licha ya kuwa Mungu anahubiri kweli, anahubiri kupitia neno lake, lakini kama wapenda giza, Mungu anasema utahukumiwa kwa sababu ya hiyo na hautaokolewa. So kutokumwamini Yesu Kristo inatokana na giza ambayo mwanadamu amependa. Giza inaweza kuwa cheo, giza inaweza kuwa mamlaka. Wako watu hawajaokoka kweli, wako kwa usherati kweli, wanaogelea. Wamesoma theolojia kweli, lakini wanaogelea kwa usherati na uzinzi kama vile ilikuwa. Kuogelea kweli. Lakini ukiambiwa haujaokoka wewe, wasema hapana, wataka ubaki hapo katika hicho cheo chako. Weka cheo chako chini. Kama ni 50-50, nafikiri nimeokoka na hakuna kitu kama huenda. Kama si 100% inamaanisha hujamwamini Kristo na kuna giza ndani ya moyo. Kama kuna nuru kuna giza. Vitu vilikuwa viwili katika ulimwengu. Kulikuwa na giza, ndio Mungu akasema kuwe na nuru, kukawa na giza na nuru. Hazikuwa pamoja. Giza ilitengwa, nuru ikabaki na angaa. Mtu akiniambia wewe ni giza ama ni nuru, yafaa nijue tayari mimi ni nuru. Ikiwa ni nuru, maanake Mungu akiweka nuru basi itaonekana. Lakini kama ni giza, naweza jifanya kidogo naonekana kama nuru, basi na maisha kuna giza huko ndani, tororo. Wanadamu wanapenda giza. So Mungu ashamtoa Yesu Kristo msalabani. Lakini kwa nini watu hawaokolewi? Mbona tuko na hii kuyumbayumba ndani ya mioyo yetu? Sisemi ni wote na sijui, lakini nimesikia ushuhuda kwa wengine. Mbona kuna kuyumbayumba? Ina maana giza iko ndani ya moyo. Rejelea tena 19.
Hii ndiyo hukumu kwamba
Hii ndiyo hukumu. Mungu akisema hii ndiyo hukumu inamaanisha nini? Inamaanisha hii ndiyo jehanamu. Hii ndiyo ziwa la moto. Mungu anasema hii ndiyo ziwa la moto. Yaani Yesu ametumwa wasihukumiwe, lakini sasa kwa hii ndiyo hukumu. Kwa nini?
nuru imekuja ulimwenguni,
Nuru imekuja ulimwenguni,
nao watu wakapenda giza
nao watu wakapenda giza.
kuliko nuru,
Watu wamependa giza kuliko Yesu Kristo
kwa sababu matendo yao ni maovu.
kwa sababu matendo yao ni maovu. Hiyo ndio sababu moja.
Matendo yakiwa maovu, watu hawataki kuja kwa nuru, hataki kuja kwa nuru, hataki kuja kwa nuru. Inamaanisha bado katika moyo kuna uovu. Uovu kunaweza kuwa uovu wa kiburi, inaweza kuwa uovu wa vyeo, inaweza kuwa uovu wa tamaa, mali ya dunia hii, mali ya ulimwengu, utajiri, fedha. Huo ni uovu mbele za Bwana, inaweza kuwa ndani ya moyo. Kumbuka ovu moja ndani ya moyo. Yule tajiri alikuwa tu sawa kwa kila kitu. Kwa amri za Mungu pia alikuwa sawa, zingine za mwanadamu na mwanadamu, sita za mwisho. Lakini kulikuwa na kitu kimoja. Yesu alimwambia bado kitu kimoja tu, nenda ukauze hiyo mali yako uje unifate. Alikataa. Alikataa. Alisema mali yangu ni ya thamani sana na siwezi kuiuza, nitabaki nayo. Yesu kana wokovu wako. Haimaanishi nuru haikuja kwake, nuru ilienda kwake, lakini kuna kitu alikuwa anapenda zaidi ya Yesu Kristo. Na Mungu akubembelezi, Mungu anibembelezi. Mungu anasema hii ndio hukumu. Kwa nini? Yesu ashakuja. Yesu ashakuja. Wanadamu wanapenda nini? Kuna kitu wanapenda, na kama wanapenda hicho zaidi ya Kristo Yesu, Mungu anasema wacha wapotee jehanamu. Hivyo ndio Mungu anasema. Hivyo ndio Mungu anasema. Wapotea jehanamu kwa kupenda nini? Uzinzi, usherati, chuki, hasira, faraka, kiburi, mambo ya ulimwengu wayapenda. Basi neno haitakusaidia. Neno haitakubadilisha. Kwa sababu gani? Kuna kitu wapenda. Ya Mungu hawezi weka mbegu mbili katika moyo mmoja. Lazima aondoe dhambi kwa moyo, alafu aweke Roho Mtakatifu. Lakini kama bado napenda, kuna kitu napenda. Kama kuna kitu wapenda, basi hiyo ndio itabaki ndani ya moyo. Na hiyo ndio shida, hiyo ndio hukumu. Hii ndio kwa sababu watu wanahukumiwa. Yesu ashakuja, lakini watu wanapenda giza. So chunguza moyo wako. Kwa nini kuna kusita sita? Kwa nini na sita sita? Ina maana ndani ya moyo wako kuna giza. Ndio maana una sita sita. Lakini kama nuru ingekuwa 100% haungesita, ungesema najua Mungu wangu, najua kazi ambayo Mungu amenifanyia, najua kile ambacho Mungu amenifanyia kwa maandiko, na naamini kupitia ile kazi Mungu amenifanyia kupitia Kristo Yesu, sina shaka ndani ya moyo. Ungekuwa na msimamo katika imani ambayo Mungu ameweka ndani yako. Lakini kama una msimamo, basi inamaanisha una imani, kwa sababu Roho wa Mungu anapeana tunda la imani, imani. Na kama una hiyo tunda la imani, basi huwezi kuwa na huo msimamo. Mungu anaweka very simple na very clear. Nikiyumba yumba inamaanisha kuna shida. Na usijihesabie haki kwa njia yote kama unayumba yumba. Mstari wa 19 tumesoma. Mstari wa 20.
Kwa kuwa kila atendaye maovu
Mungu anasema kwa kuwa kila atendaye maovu atachukia nuru,
chukia nuru, wala haji kwenye nuru.
wala haji. Mungu anasema haji kwa nuru. Nuru ni Yesu Kristo. Sileti moyo wangu kwa Yesu Kristo, moyo mkamilifu, moyo kama wa mtoto, childlike faith inakuokoa. Childlike faith inakuokoa. Imani ya mtoto mdogo, imani ndogo kama tembe ya aradani inakupatia Kristo. Hivyo ndo Mungu anasema. Na inakuwaje nuru imekuja na hata hiyo childlike imani ndogo kama tembe ya aradani, hiyo inatosha kukuokoa. Imani huja kwa kusikia. Muda miaka mingapi umekuwa ukisikia neno? Nini imekuwa ikifanya? Nini imekuwa ikibadilika ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu? Nini inabadilika? Naendelea kuongezeka ama napunguzika? Imani kila siku iko pale pale, ama venye ilitingishwa mwanzo na mpaka sasa nimesikia mwaka na ama miaka na bado yatingishika, basi inamaanisha kuna shaka, kuna kitu unapenda zaidi ya neno la Mungu, kuna kitu unapenda zaidi ya nuru, ndio maana imani inatingishika. Endelea. Endelea tafadhali.
21.
Yeah.
Lakini yule aishie kwa ukweli
Lakini yule aishie kwa ukweli, yule aishie kwa ukweli, yule mtu ambaye anaishia kwa ukweli kabisa, moyo wako unakuja kweli kabisa mbele za Mungu.
huja kwenye nuru,
Mungu kweli nimekosa, Mungu kweli, anaona asili yake, anakiri mbele za Bwana, na Mungu kweli anaangaza nuru katika moyo. Yule anaipenda kweli. Je, kuna sanamu ndani ya moyo? Ni sanamu gani bado iko katika moyo? Kiburi, dhiaka katika neno la Mungu. Pia moyo wa kujua, moyo wa kujua. Angalia sana moyo wa kujua, shetani anaweza kuwekea moyo wa kujua.
Ila andiko hata halijasomwa tayari nishajua. Kumbe hata simo kabisa. Huenda hata ndivyo hivyo hivyo, lakini hautapokea ule moyo ambao Mungu alikuwa anataka uingie katika moyo. Utakuwa kama na nywele za Samsoni. Hauko connected. Niko na nywele ndiyo, lakini you are not connected. Na hauko connected na kichwa cha Samsoni, ambaye kichwa kwa Agano Jipya ni Yesu Kristo, is the head of the church. Yeye ndio kichwa cha kanisa. Childlike. John 3:16, na hiyo naijua. Na hiyo ndio afai kuokoe. Itakuokoa vipi kama tayari waijua? Kuijua si tatizo. Kuna moyo ndani Mungu anataka upokee, ikubadilishe. Mafarisayo walijua maandiko mingi sana kwa kichwa. Na watoza samani na Masadukayo walijua kabisa maandiko. Na walimu wa sheria walijua, lakini walikuwa na Yesu, walikuwa na uhakika kwamba wakifa wanaingia paradiso. Ilikuwa ni sawa na Delila, yuko na nywele za Samsoni lakini hayuko attached na kichwa cha Samsoni. So hiyo haitakusaidia, haitakusaidia. Hakuna andiko nalijua hapa. Kila saa nataka niwe mchanga kila wakati. Na wakati shetani ananiambia nalijua, natubu, nasema sijui. Nakataa huo moyo. Nataka nikae nisikize, nikae nipokee kwa Mungu. Mungu asema nini? Sema na moyo wangu. Ni nini ambacho haiko sawa Mungu? Nionyeshe, nigeuke, niendelee kukaa katika neno lako. Sitaki kitu kama najua katika moyo wangu. Sitaki kabisa. Nataka nikae nisikize. Watu wanaokolewa wakikaa wakisikiza, hawaokolewi wakiendelea kuongea. Kornelio aliokolewa akiwa amekaa anasikiza. Roho wa Mungu anafanya kazi kupitia chombo ambacho ni Petro. Roho wa Mungu akiwa anaongea, unaongea, utaelewa vipi? Utachukua ufahamu, utatoka na ufahamu. Nywele za Samson ambazo haziko connected na kichwa cha Samson, hazikusaidia maadui, hazikuwapatia nguvu za Samsoni, hazikuwaingiza kwa agano, kwa sababu haikuwa connected. So tafadhali tuzidi kujitafuta, ni kwa nini tunakusita sita? Kwa nini kuna kuyumba yumba? Wale ambao wanayumba ni kwa sababu ndani ya moyo kuna giza. Tunaweza angalia kumwamini Kristo. Rejelea tena Yohana 3 mstari wa 3 tafadhali. Yohana 3:16.
Yesu akajibu,
Yesu, Yohana 3:16, samahani. Yohana 3:16. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie asipotee,
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. So kumwamini Yesu Kristo ndio kupata uzima wa milele. Kumwamini Yesu Kristo ni nini? Acha tuangalie Yohana 1:29. Kumwamini Yesu Kristo ni nini? Mungu alimtoa Yesu Kristo ili umwamini uwe na uzima wa milele. Kumwamini Yesu Kristo ni nini? Yohana 1:29. Kabla usome unafaa uelewe. Nafaa mimi pia nielewe. Kumwamini Yesu Kristo ni kumwamini na ile kazi amefanya. Si kumwamini Yesu tu kwa mawazo, ni kuamini ile kazi ambayo Kristo amekufanyia wewe personal. Kuna kazi ambayo Yesu amekufanyia. Mungu anasema kumwamini Yesu ni kuamini hiyo kazi amefanya. Ni kazi gani Yesu Kristo alikufanyia? Naweza kusoma tafadhali?
Yohana 1:29.
Yohana 1:29.
Siku ya pili yake
Siku ya pili yake
amwona Yesu anakuja kwake,
Yohana anamwona Yesu anakuja kwake.
akasema, tazama
Yohana akasema, Yohana anamwambia nani? Yohana anamwambia mwanadamu. Yohana anakuambia tazama,
mwana kondoo wa Mungu
mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kumwamini Yesu ni kuamini Yesu alichukua dhambi ya ulimwengu. Hiyo ndio kumwamini Yesu Kristo. Kuamini kwamba dhambi zako zote za ulimwengu, dhambi zako zote ambazo ziko ndani ya moyo wako, dhambi zile ulitenda, dhambi zile unatenda, Mungu anasema alimtuma Yesu Kristo, zikachukuliwa, zikawekwa kwake. So kumwamini Yesu sina kichwa. Kumwamini Yesu sina mdomo, kinywa.
Waweza kuwa na Yesu kwa kichwa lakini Yesu hayuko katika moyo. Waweza kuwa na Yesu kwa mdomo lakini Yesu hayuko katika moyo. Hivyo ndio Yesu alisema katika Marko 7 mstari wa 10 na Marko 7 mstari wa 6. Nasema watu hawa wananiheshimu kwa vinywa vyao lakini mioyo yao iko mbali nami. Waweza kuwa kwa dhehebu kubwa, lakini ukijichunguza wewe pia una Yesu Kristo na unaamini umeokoka na hakuna Yesu Kristo. Yuko kwa mdomo tu, matendo yako ni machafu vile vile. Kiburi iko pale pale, matukano yako pale pale, uzinzi wa macho na ushirati wa moyo uko pale pale. Ni cheo tu umepewa katika kanisa, lakini hauishi maisha matakatifu, hauishi maisha ya haki. Kumwamini Yesu Kristo, wapendwa, ni kumwamini na ile kazi ambayo Kristo amekufanyia. Tazama mwanakondoo wa Mungu amechukua. Tazama mwanakondoo wa Mungu amechukua. Amekuchukulia dhambi ya ulimwengu. Hiyo ndio kumwamini Yesu Kristo. Kuna kitu nilikuwa nayo, kuna kitu ilikuwa kinanipeleka jehanamu, Mungu akamtuma Yesu, Yesu akaichukua. Sasa hiyo kitu inaitwa dhambi sina kwa sababu Yesu Kristo ameichukua. Hiyo ndio kumwamini Yesu Kristo. Hiyo ndio kumwamini Yesu Kristo. Tazama, naambiwa sasa nimtazame. Huyu ni nani? Huyu ni yule ambaye Mungu amemtoa ili mimi mwanadamu niliyekuwa na dhambi nipate uzima wa milele. Lakini siwezi pata uzima wa milele nikiwa na dhambi, ukiwa na dhambi. Mungu akanambia namtuma Yesu. Kwa nini namtuma Yesu? Mungu anamtuma Yesu ili achukue hiyo dhambi ambayo inakupeleka jehanamu, ili uamini Yesu amechukua hiyo dhambi, hiyo dhambi iondolewe kwako kwa imani, alafu upate uzima wa milele. Imani iko kwa Yesu Kristo, haiko kwa dhehebu. Imani iko kwa Yesu Kristo, haitembei na mchungaji. Imani iko katika neno ambalo unasikia na unasikia na unasikia. Hiyo ndio inakuokoa. Kama utaamini hiyo, hautaokolewa hata uende dhehebu gani. Utabadilisha Catholic, utaenda SDA, utaenda mpaka mwisho wa siku utaona hakuna wokovu kwa Ukristo, utaingia Uislamu ambao hakuna chochote, utaingia kwa Windi, utainamia sanamu. Ni kwa sababu gani? Ndani ya moyo bado kuna giza, haujatambua kuna giza ya kukiri na kuachana nayo na kuja mbele za Mungu kama mtoto mdogo, kama mtoto mdogo mbele za Mungu, si mbele za mwanadamu. Na kuweka moyo wako chini, neno liweke moyo wako chini, ujue kwamba hakuna njia nyingine ya kuokolewa isipokuwa kumwamini Yesu Kristo. Na yale ambayo maandiko yanasema kwamba Yesu alikuja duniani akachukua dhambi yako, na muamini Yesu na dhambi yangu. Yesu amechukua dhambi zangu, Yesu amechukua dhambi zako. Hivyo ndio Mungu anakuambia, na hiyo ndio kumwamini Yesu Kristo. Kuna kitu Yesu amechukua, amechukua nini? So ukiona unayumba yumba, ina maana hujaamini Yesu amechukua dhambi zako kwa ukamilifu. Na maandiko yako hapo hapo tunayasoma kila siku. Maandiko yako hapo hapo unayasoma kila siku, hata wengine wanayahubiri. Kuyumba yumba kunatoka wapi? Yohana 1:29. Yohana 3 mstari wa 16. Mungu alikupenda akamtoa Yesu, akakwambia muamini Yesu utapata uzima wa milele. Na muamini Yesu amenifanyia nini? Naamini Yesu kwa mjibu wa dhambi zangu nimekuwa nazo, lakini Mungu akamtuma Yesu, Yesu akazichukua. Sasa sijiangalii mimi sina, na muangalia Kristo yuko na dhambi zangu na namwamini Yesu yuko nazo. Complete, completely imekwisha hiyo. Shaka inatoka wapi? Kama Mungu hajafungua moyo wako, kama kuna giza yoyote ndio itazuia hii. Itakuwa unasoma unaona, unasoma unasikia, unasoma, lakini kama kuna giza bado ndani ya moyo, tafuta ni giza gani? Hiyo giza ndio inazuia hii neno. Lakini kama kuna giza, utaipokea tu pa na itakubadilisha completely. Utatoka hapa kweli ukiwa na hakikisho 100%, kwa sababu hakuna kitu ndani ya moyo wako. Hakuna maji, hakuna maji. Hakuna maji ya kuzuia neno la Mungu mbegu isimee. Maji paka yaondolewe. Kama hayo maji yameondolewa, basi land ambao ni moyo utapokea neno ambao ni mbegu, itamea tu haraka sana. Hivyo ndo Mungu anataka tuone. Yesu amechukua dhambi za ulimwengu completely. Hakuna kitu nafikiri Yesu, ili andiko linasema tazama mwanakondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Ulimwengu ni mimi. Ulimwengu ni wewe. Hivyo ndo Mungu anasema. Na ngoja wokovu gani tena? Maandiko gani tena? Ni haya, kama utaamini haya, basi utaingia jehanamu. Kama utamwamini Yesu Kristo, ngoja kumwamini nani mwingine? Muhammad, Hare Krishna. Hawezi. Hakuna wokovu katika hao.
Wokovu uko kwa mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Ungama dhambi zako, ondoa uovu wako, tengwa na dhambi, tengwa na giza, njoo kwa Mungu ukiwa uchi kama Adam. Na utaona ile kazi atafanya katika moyo wako. Atakutendea wokovu, ataondoa uchafu wote na atamweka Kristo ndani ya moyo wako. Hivyo ndo Mungu anasema. Na utakuwa thabiti kwa sababu Kristo akikuwa ndani utakuwa na imani. Utakuwa na imani. So kumwamini Yesu Kristo ni kumwamini kwa mjibu wa dhambi. Ja, hiyo ndio shaka mwanadamu yuko nayo. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 43. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 43. Kumwamini Yesu ni kumwamini Yesu na dhambi zako. Mzigo wako wa dhambi Mungu anasema mpatie Yesu Kristo na utapata uzima wa milele. Na ni kwa imani wampatie Yesu mzigo wa dhambi, kwa sababu Yesu alikufa miaka 2000 iliyopita na akafufuka miaka 2000 iliyopita na akaenda mbinguni kukaa mkono wa kuume wa Mungu miaka 2000 iliyopita, na yuko huko na atarudi tena kuchukua watakatifu na wanaoishi katika mwenendo wa utakatifu. So ni kwa imani mzigo wako wa dhambi leo wapewa Yesu ambaye alikuwa miaka 2000 iliyopita hapa. Unakuwa transferred, watolewa kwako wapelekwa kwa Yesu kupitia maandiko. Alafu Mungu anakupatia uzima wa milele. Naweza kusoma tafadhali?
Matendo ya Mitume 10:43.
Matendo ya Mitume 10 mstari wa 43.
Manabii wote walimshuhudia
Manabii wote walimshuhudia juu ya Yesu Kristo
juu yake kwamba kila mtu amwaminie
kwamba kila, kuwa makini hapo, kwamba kila mtu amwaminie, awe mtoto, awe maskini, awe tajiri, awe Mwafrika, awe mzungu, awe Muhindi, awe Mchina. Mungu anasema manabii wote walishuhudia kitu kimoja, wakasema kila mtu atakayemwamini Yesu Kristo
hupokea msamaha wa dhambi
upokea msamaha, upokea msamaha wa dhambi katika jina lake.
katika jina lake.
Je, umemwamini Yesu Kristo? Hilo ni swali. Swali lingine ni je, umepokea msamaha wa dhambi? Hauwezi kuwa umemwamini Yesu na hujapokea msamaha wa dhambi. Hiyo ni corruption, hiyo si maandiko. Hapo ndio kuna kusita sita. Kumbe kuna mtu Mungu alimtuma, alafu niko na mzigo wa dhambi kwa maandiko na transfer mzigo kwa Yesu Kristo na napokea msamaha wa dhambi. Kila mtu aliyemwamini Yesu Kristo alipokea msamaha wa dhambi, si kwa dhehebu. Sipingi vita dhehebu, hapana. Lakini kama kuna miungu ndani ya mioyo yetu ambayo inafanya kazi ya madhehebu, ndio Mungu anaishughulikia. Kama kuna miungu ya walimu ndani ya mioyo yetu, ndio Mungu anaishughulikia. Huwezi pokea wokovu kama kuna dhehebu ndani ya moyo wako, masanamu. Hiyo ni sanamu na itazuia. Mimi wakati Mungu alikuwa ananionyesha uovu kweli, ananionyesha uovu, ananihukumu kweli katika uovu. Ilikuwa siko katika dhehebu lolote. Hakukuwa na dhehebu ambayo ilikuwa nafikiria kwa akili. Hakukuwa na mtu yoyote mbele ya macho yangu nifikirie paka niende kwake ndo niokolewe. Hapana, ilikuwa Mungu na mimi. Mungu na dhambi zangu anakabiliana nazo. Kuona venye nimeishi maisha ya kifarisayo, ya kinafiki, ya kipumbavu, ya kipuzi mbele za Bwana. Ilikuwa hakuna mtu mwingine. Ni Mungu ananionyesha uovu wangu, jiangalie venye wewe ni mchafu na ukifa unaingia jehanamu. Yes. Yes. So hakufai kuwe na mtu hapo katikati. Hakufai kuwe na mtu anafanya nini? Huyu mtu anataka nini? Mbona umemweka hapo? Inamaanisha yeye ni sanamu. Mungu anataka aondolewe. Hiyo ni giza, ondoa. Ondoa. Na Mungu atakuokoa. Lakini kukiwa na watu hapa dhehebu nini nini nini, wote ni uchafu na ndio inaleta giza. Inaleta giza. Wale wenyewe wako katika yale madhehebu, kuna wengine hata hawajaokoka. Wengine hawajaokoka. Wakichunguzwa vizuri katika neno, maisha wanaishi matunda mpaka unasema hawa watu waliokoka lini? Lakini kwa neema, kwa neema, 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 neema. Kila mtu analia kama kunguru. Neema paka kuwe na matunda. Matunda, matunda yako ni nini? Yesu akisema utawajua kwa matunda, jijue wewe kwanza matunda yako ni gani? Jijue kwanza, wajua vizuri katika moyo wako. Ni sanamu gani bado iko hapo, giza gani bado uko nayo? Lakini kama unajua hakuna giza kabisa, umekiri mbele za Bwana na hakuna kinyago chochote kwa moyo wako, Then utakuwa na imani. Mungu atakupatia, Mungu atafanya kazi. Lakini kama kuna vidhambi kidogo ndani ya moyo, visanamu, kesho nitaishiaje? Je, haya maisha nahitaji sina Uchafu wote ndio inazuia nuru. Utasikia neno na mwisho wa siku utabaki hivyo hivyo. Utabaki unajulikana mtaani, yule ni pastor. Lakini Mungu mbinguni anakujua kama kuni tayari kifa inaingia jehanamu kuchoma wengine. Utajulikana kama mwalimu wa theolojia, utajulikana kama mwinjilisti aliyekuwa na bidii, lakini matunda yako haishi vipi? So mtu yoyote ambaye anamwamini Kristo, moyo wake paka uwe sawa, amekiri kila kitu mbele za Bwana, hana giza. Sina giza ndani ya moyo. Ni wapi? Sina. Sina. Na nini imetoa giza? Neno. Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Si dhehebu, si mwalimu. Neno lile neno wasikia, walikaribisha katika moyo. Likikwambia utubu na uache, je waacha? Ikikuonyesha uovu, je wakubaliana? Ama bado kuna standard yako umeweka? Ni hivyo. Ni hivyo. Giza gani bado iko katika moyo? Maanake kila mtu anamwamini Yesu, Mungu anasema anapokea. Umemwamini, pokea msamaha wa dhambi. Umemwamini, pokea msamaha wa dhambi. Hiyo ndio principle, hiyo ndio sheria. Muamini Yesu, pokea msamaha wa dhambi. Nimeenda kununua, nikiweka pesa bank, ukiweka pesa bank wapewa receipt. Ni hivyo, hakuna venye unaweza weka pesa bank 100,000 na usipewe receipt. Kuna sheria, umeweka pesa bank, chukua receipt. Na ukitoka una ujasiri kwa sababu Mungu amefanya kazi ndani ya moyo wako. Kumwamini Yesu ni kuamini amechukua dhambi zako. Na kila mtu aliamini Yesu Kristo alipata msamaha wa dhambi. Hakuna hata mmoja. Hayo ndio Mungu anataka ujue leo. Na ukimwamini Yesu ndio njia ya kupokea Roho Mtakatifu. Kwanza wapokea msamaha wa dhambi, dhambi inaondolewa. Alafu pili, Mungu anachukua Roho Mtakatifu anamweka ndani ya moyo wako. Mstari wa 44. 44. Ukimwamini Yesu amechukua dhambi zangu zote, sina dhambi. Umepata huzuni ya kiungu, toba na hata wokovu ya kuamini kwamba Mungu ameniondolea dhambi zangu zote kupitia Kristo Yesu. Mungu anakupatia Roho Mtakatifu. Tusoma Matendo ya Mitume tukimalizia. Matendo ya Mitume 10 anza 43 na 44, tafadhali tuisome yote kwa jumla.
10:44. Matendo ya Mitume 10:43.
Matendo ya Mitume 10:43.
Manabii wote walimshuhudia juu yake kwamba kila mtu amwaminie
Manabii wote walimshuhudia juu ya Yesu Kristo. Sheria ni hii, kila mtu amwaminie Yesu. Ni kuamini, anaamini kwamba Yesu amechukua nini? Dhambi zake. Kumwamini Yesu ni kuamini amechukua dhambi zako. Endelea.
hupokea msamaha wa dhambi
Hupokea msamaha wa dhambi katika jina la Yesu Kristo.
katika jina lake.
44.
Wakati Petro alikuwa akisema maneno haya,
Wakati Petro alipokuwa akihubiri, wakati Petro alipokuwa akisema maneno haya kwa Kornelio na nyumba yake,
Roho Mtakatifu aliwashukia wote
Roho Mtakatifu aliwashukia wote
waliokuwa wakisikiliza ule ujumbe.
waliokuwa wakisikiza, walikuwa wakisikiza ule ujumbe, wakapata Roho Mtakatifu. Ukimwamini Yesu ni kumwamini kwamba amechukua dhambi zako zote. Mungu anakupatia Roho Mtakatifu, unakuwa na Roho Mtakatifu. Unakuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ako na tunda la imani. Unakuwa na imani kwa ule wokovu ambao Kristo amekufanyia. So hakuna mtu amemwamini Yesu Kristo na akakosa msamaha wa dhambi. Hakuna mtu amemwamini Yesu Kristo kutoka kwa moyo na akakosa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 2, waliulizwa, je, mulimwamini Yesu Kristo? Unaweza kusoma, mulimwamini Yesu, mulipokea Roho Mtakatifu mulipoamini? Unapoamini Yesu amechukua dhambi zako akaziweka msalabani, Mungu akazihukumu dhambi. Yesu akasema msalabani, yako na yangu imekwisha. Unapoamini hivyo, Mungu anasema wapokea Roho Mtakatifu. Kama hujaamini Yesu amechukua dhambi zako, huwezi pokea Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 2,
Akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu Mlipoamini?
akawauliza, je, Mulimpokea Roho Mtakatifu mulipoamini?
Wakajibu,
Mpaka hapo ni sawa. Je, mulipokea Roho Mtakatifu mulipoamini Yesu amechukua dhambi zenu? Maanake kuamini Yesu Kristo ni kumwamini nilikuwa na dhambi nafanya niende jehanamu, Mungu akanipenda, Mungu akakupenda, akamtuma Yesu. Dhambi zako na zangu zikiwekwa kwa Yesu Kristo. Nikaamini nilikuwa na dhambi, sasa sina, kwa sababu Mungu amesema Yesu Kristo amezichukua. So Yesu amezichukua, akaenda msalabani, mauti yake, dhambi yako ikalipwa, yangu ikalipwa, damu ikamwagika, dhambi yako ikaoshwa. Je, mlipoamini hayo mlipokea Roho Mtakatifu? So hiyo ndio sheria ya Mungu. Umwamini Kristo amechukua dhambi zako akupatie Roho Mtakatifu. Yohana 7 mstari wa 38 na 39. Na Mungu anataka sana kupatia watu Roho Mtakatifu. Lakini watu wako wapi? Hawamwamini Kristo. Basi wanabaki na dhambi zao. Mungu anabaki na Roho Mtakatifu wake. Kwa nini wanabaki na dhambi zao? Dhambi ya kutokuamini. Je, kuna giza ndani ya moyo, kuna sanamu. Kiri, ungama mbele za Mungu, wachana nazo, nuru itazama. Utamwamini Kristo amechukua dhambi, Mungu atapatia imani na Mungu ataondoa dhambi, ataweka Roho Mtakatifu. Na atakuwa kama muhuri. Tafadhali unaweza kusoma
Yohana 7 mstari wa 38.
Yohana 7 mstari ni wa 38.
Yoyote aniaminie mimi.
Yesu anasema yoyote aniaminie mimi. Mpaka hapo. Kumwamini Yesu Kristo ni nini? Nani anaweza kusema? Kumwamini Yesu ni nini?
Mwamini Yesu kuamini kazi yake aliyofanya msalabani.
Nani mwingine?
Kubaliana na ile kazi Yesu Kristo alifanya pale msalabani.
Sawa, ni kukubaliana kazi Yesu amefanya msalabani, ni kukubaliana na ile kazi ambayo Yesu Kristo amefanya msalabani. Next, kumwamini Yesu Kristo ni nini?
Ametoa dhambi zangu.
Yes, amen.
Ameokoa dhambi zangu zote.
Yes. Hiyo ndo kumwamini Yesu Kristo. Hiyo ndo kumwamini Yesu Kristo. Kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Very simple. Mungu anaika very simple. Tazama mwana kondoo wa Mungu, huyu Yesu achukuae dhambi ya ulimwengu. Mungu ameupenda ulimwengu hata akamtoa Kristo. Yoyote atakayeamini Kristo atapata uzima wa milele. Kristo amefanya nini? Kweli kazi ya msalaba, lakini kwa mjibu wa Mungu anaivunja zaidi. Kumwamini Yesu Kristo ni haya maandiko tumesoma. Yoyote kila muaminie upokea msamaha wa dhambi. Tumesoma Matendo ya Mitume 10 mstari wa 46 na 3 na 44, mtu anapokea Roho Mtakatifu.
3.
Kumpokea Yesu Kristo ni kuamini amechukua dhambi zangu. Full stop. Mpaka hapo. Mengine kwa uwezo wa Mungu endelea kuongezea, endelea kuongeza, lakini mpaka sasa, kwa sababu kama kuna kuyumba yumba ina maana kuna kuamini zaidi. Nataka niamini. Very simple. Yesu ametumwa achukue dhambi zako zote. Hiyo ndio kumwamini Yesu Kristo. Tuko Yohana 30, Yohana 7 mstari wa 38 na 39. Endelea sasa tafadhali, unaweza kuanza.
Yoyote aniaminie mimi,
Yoyote amwaminie yeye,
kama maandiko yasemavyo,
kama maandiko yasemavyo,
vijito vya maji ya uzima
vijito vya maji vya uzima
vitatiririka ndani yake.
vitatiririka ndani yake. Mstari wa 40 na 39, samani.
Yesu aliposema haya, alimaanisha Roho Mtakatifu.
Yesu aliposema haya, mpaka hapo ni sawa. Alimaanisha nani? Roho Mtakatifu. Kwa wale watakaomwamini amechukua dhambi zao watapokea Roho Mtakatifu. Endelea tafadhali.
Yesu aliposema haya, alimaanisha Roho Mtakatifu ambaye wote waliomwamini.
Yesu aliposema haya alimaanisha Roho Mtakatifu ambaye wote, Mungu asemi wachache, Mungu anasema wote watakao muamini ama waliye muamini, wamemwamini kwamba amechukua dhambi zangu. Wale ambao wameamini Yesu amechukua dhambi zao, Mungu anasema wote watapata Roho Mtakatifu. Hivyo ndo Mungu anasema. Hivyo ndo Mungu anasema watapata Roho Mtakatifu walioamini Yesu amechukua dhambi zao. Hivyo ndo Mungu anasema. Wameamini nini? Yesu amechukua dhambi zao.
Na childlike, imani kama ya watoto wadogo. Yesu amechukua dhambi zangu, amechukua. Childlike. Naweza malizia?
Yoyote aniamini.
Tuko Yohana.
Yesu aliposema haya,
Yesu aliposema haya
alimaanisha Roho Mtakatifu
alimaanisha Roho Mtakatifu
ambaye wote waliomwamini
ambaye wote waliomwamini wangempokea.
wangempokea.
Yesu alimaanisha Roho Mtakatifu. Yesu alimaanisha Roho Mtakatifu. Tukimalizia Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume tafadhali. Suna nafasi ya kutokuamini ndani ya moyo wako. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 15. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 15. Ukifika tafadhali unaweza kusoma.
Katika siku hizo
Katika siku hizo
Petro akasimama katikati ya waumini,
Petro akasimama katikati ya waumini.
jumla yao wote
Jumla ya hawa wanaitwa waumini.
waumini
Kwa nini wanaitwa waumini?
walioamini,
Ni kwa sababu wameamini Yesu Kristo amechukua dhambi zao. Wameamini, wanaitwa waumini ni kwa sababu kuna kitu wameamini. Kumbuka hawajapokea Roho Mtakatifu. Sawa? Matendo ya Mitume 1:15. Hawajapokea Roho Mtakatifu, wanaitwa
waumini,
waumini ni kwa sababu kuna kitu kwa Yesu wameamini, wakapata ondoleo la dhambi. Wameamini Yesu amekuwa msalabani, dhambi zao zimekuwa msalabani, Mungu akazihukumu. Wameamini Yesu ni mwanakondoo aliyechukua. Very simple, childlike faith, imani kama ya mtoto mdogo. Tazama mwanakondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu. Wanaamini Yesu amechukua dhambi yao. Yesu amechukua dhambi yao. Hawana shaka na Yesu. Yesu ameichukua. Wanaitwa waumini. Hivyo ndio neno linawaita. Wote wameamini. Wako wangapi? Endelea tafadhali.
Jumla yao wote
Jumla ya hao wote
walikuwa watu wapatao
walikuwa watu wapatao watu 100.
120. Akasema,
Mpaka hapo ni sawa. Watu 120. Wanaitwa kina nani? Waumini. Wameamini nini?
Yesu Kristo amechukua dhambi zao.
Yes. Yesu Kristo amechukua dhambi zao. Na watu wakiamini hivyo wanapokea nini?
Ondoleo la dhambi,
Ondoleo la dhambi, na next wanapokea.
Roho Mtakatifu.
Songea Matendo ya Mitume 2. Hatuko mbali kumaliza. Matendo ya Mitume 2. Unaweza anza mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume 2, tusisahau wanaitwa waumini kwa sababu wameamini Yesu amechukua dhambi zao. Na pia wako 120. Naweza soma Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza.
Siku ya Pentekosti
Siku ya Pentekosti ilipowadia,
ilipowadia, waamini wote walikuwa mahali pamoja.
waamini wote walikuwa mahali pamoja. Wanaitwa kina nani?
Waumini.
Waumini wote wanaamini Yesu Kristo amechukua dhambi zao na hawana shaka na neno la Mungu. Nini inafanya wasiwe na shaka? Ni hii. Angalia, ni hii. Ndani ya mioyo yao wamekiri kila uovu, alafu hawabakishi chochote ndani ya moyo. Hawana chochote, giza hawana. Nikiwa na kasichana nakapenda hapa, niko na shida, nimeacha kila kitu, lakini aka kasichana, aka uhusiano, hiyo ndio inafanya neno lisiingie ndani ya moyo. Ako kavulana, kweli situkani, siibi, nimegeuka kweli, lakini aka kavulana, aka ako ndio inafanya hiyo nuru isiongee, isiingie ndani. Usisikie sauti ya Mungu, maanake kuna hiyo. Lakini huyu akitolewa kwa uwezo wa Mungu, kila kitu kimetolewa. Sina A, sina B. Niko na neno kwa uwezo wa Mungu. Mungu anafungua moyo, anakupatia imani na unaamini 100%. Kristo amechukua dhambi zangu na sina shaka. Hapo hakuna A. Unaitwa muumini. Unaitwa muumini, unangoja nini kupokea Roho Mtakatifu? Inaweza kuwa hapo hapo. So A ndio inafanya watu wasiamini. Hiyo A. Mstari wa pili, Matendo ya Mitume 2:2.
Ghafla sauti kama mvumo
Ghafla.
Maandiko yanasema ghafla. Kwa nani? Waumini. Mungu anasema ghafla. Ghafla, hata wao hawatarajii, lakini wameamini kwamba damu ya Yesu Kristo, Mungu amemtuma Yesu na dhambi zao zikachukuliwa. Na hakuna dhehebu litainuka kinyume na hiyo imani yao, hakuna mchungaji atainuka kinyume na imani hiyo. Ni kwamba wanaamini Yesu amechukua na wana giza ndani ya mioyo yao. Ghafla. Tuendelee tafadhali.
Ghafla sauti kama mvumo mkubwa
Sauti kama mvumo mkubwa wa upepo mkali
wa upepo mkali uliotoka mbinguni
uliotoka mbinguni
ukaijaza nyumba yote
ukaijaza nyumba yote
walimokuwemo wameketi.
waliokuwemo wameketi. Hawa waumini. Endelea tafadhali.
Zikatokea ndimi kama za moto,
Zikatokea kutoka mbinguni sauti ikasikika, na kuna kitu kikashuka kutoka mbinguni, si kutoka katika dhehebu, si kutoka kwa mtumishi, ni kutoka mbinguni. Endelea. Ndimi za moto
zikatoka ndimi kama za moto
zikatoka ndimi kama za moto
zilizogawanyika
mpaka hapo zilizogawanyika. Wako wangapi? 120. Watu 120 wamekutana, wameamini Yesu Kristo ameondoa dhambi zao na wana giza. Next, zikagawanyika. Endelea tafadhali.
na kukaa juu ya kila mmoja wao.
Na kukaa mpaka hapo, na kukaa juu ya kila mmoja wao. Inamaanisha vichwa ni vingapi?
120.
120. Wote wako na imani moja kwamba Yesu amechukua dhambi zao, Mungu ametuma Yesu akachukua dhambi zao. Hawana giza. Mungu alipopeana Roho Mtakatifu kutoka kwa dhehebu ama kutoka kwa mtu ama kutoka mbinguni. Roho Mtakatifu alitoka wapi? Mbinguni. Akakaa kwa kila kichwa. So Mungu anajua kila moyo. Hawakushare Roho Mtakatifu. Kila moyo, kila mmoja alipokea moto wake. Moto moto. Kila kichwa 120 waamini. Kila kichwa kilipokea. Kila kichwa. Maana yake kila kichwa kimeamini na kila kichwa kapata. Kila mmoja alikuwa na yake Roho Mtakatifu. So sihitaji Roho Mtakatifu wa mwingine. Haimaanisha uhitaji kufundishwa, sivyo. Inamaanisha kuna yule ambao Mungu ameweka kwako, anataka aike kwako, huyo ndio utapokea. Huyo ndio utapokea. Kila mmoja alikuwa na Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu wote waliamini. Na kama una Roho Mtakatifu inamaanisha hujaamini, kuna giza ndani ya moyo. Umefika mstari wa 4.
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu.
Wote, yes, mpaka hapo ni sawa. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Watu wangapi? 120. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu wameamini kitu kwa Yesu Kristo. Yesu amechukua dhambi zangu na sina giza. Roho Mtakatifu akashuka kwa kila kichwa. Hakuna mmoja alikosa. Wote walikuwa na imani moja. Tukimalizia Yohana 3 mstari wa 3, mmoja asifunge Matendo ya Mitume. Mmoja asifunge Matendo ya Mitume. Mmoja asome Yohana 3 mstari wa 8 anze 6. Anaweza soma Yohana 3 mstari wa 6.
Yohana 3 mstari wa 6.
Yohana 3 mstari wa 6. Moses utatusomea.
Mwili huzaa mwili,
Moses utatusomea Matendo ya Mitume. Utasoma Matendo ya Mitume tukimalizia. Utasoma Matendo ya Mitume tafadhali, kuna kitu Mungu anataka tuzidi kuangalia. Matendo ya Mitume utasoma 2, utasoma mstari wa 2. Na sasa tusomee Yohana 3 mstari wa 6.
mwili huzaa mwili, lakini roho huzaa roho.
Mwili uzaa mwili, lakini roho uzaa roho. Tusome mstari wa 8
Upepo huvuma popote upendapo.
mpaka hapo. Upepo uvuma popote upendapo. Uona venye Yesu anasema roho, mwili uzaa mwili na roho uzaa roho. Unapoamini Yesu amechukua dhambi zako, hapo ndio utazaliwa kwa roho. Hapo ndipo utazaliwa kwa roho. Elewa, ukiamini Kristo Yesu amechukua dhambi zako zote, hapo ndio utazaliwa kwa roho.
Lakini kama hujaamini, wewe bado umezaliwa kwa mwili. Umezaliwa kwa mwili. Ndio maana hakuna katikati. Wakati utaamini kwamba Kristo amechukua dhambi zako zote kwa uwezo wa Mungu akupatia imani ya kuamini hivyo, hapo ndio unazaliwa kwa Roho. Manake kupokea Roho Mtakatifu inatokana na kuamini. Sawa sawa. Regelea tena mstari wa 6.
Mwili huzaa mwili na roho, lakini roho huzaa roho.
Mwili uzaa mwili. Regelea tena.
Mwili huzaa mwili, lakini roho huzaa roho.
Mwili uzaa mwili, roho uzaa roho. Nikiamini Kristo napokea msamaha wa dhambi, napokea roho na nazaliwa kwa roho. Sawa. Angalia mstari wa 8
Upepo huvuma popote upendapo.
mpaka hapo. Regelea tena tafadhali.
Upepo huvuma popote upendapo.
Upepo. Yesu anataja kuzaliwa kwa roho, alafu anaunganisha na nini? Upepo. So Moses, tusome Matendo ya Mitume pale pale tulikuwa. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 2.
Inasema
Inasema
kukatokea ndimi zilizogawanyikana.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 2.
Kwa pili, si ni mbili.
Ghafla sauti kama mvumo,
Kwa hiyo
Ghafla sauti kama mvumo.
ghafla sauti kama mvumo mkubwa.
Mpaka hapo. Ghafla kama sauti, ghafla kama sauti ya mvumo mkubwa. Hii yako inasemaje?
anasema kukaja ghafla toka mbinguni
Kukaja ghafla kutoka mbinguni.
uvumi kama uvumi wa upepo
Yes, kama uvumi wa upepo.
wa nguvu ukienda kwa kasi.
Mpaka hapo. Rejelea tena. Waona kuna upepo. Tumesoma Yohana 3 mstari wa 6. Yesu anasema kuzaliwa kwa Roho. Sawa? Alafu Yesu anasema katika Yohana 3 mstari wa 8. Weza soma Yohana 3 mstari wa 8. Yohana 3 mstari wa 8. Sentensi ya kwanza.
Yohana 3 mstari wa 8.
Yohana 3 mstari wa 8 tafadhali.
Upepo huvuma popote upendapo.
Baada ya kusema nini Yesu alisema haya? Baada ya kusema kile kinachozaliwa na mwili ni mwili na kile kinachozaliwa na roho ni roho. Unapoamini Yesu amechukua dhambi zako, Yesu anasema unazaliwa kwa roho na anatoa ishara. Mstari wa 8 weza rejelea tena mstari wa 8.
Upepo huvuma popote upendapo.
Hii ndio kuzaliwa kwa roho. Upepo uvuma popote upendapo. Sawa sawa. Na tukisoma Matendo ya Mitume, wale waamini wameamini kwamba Yesu amechukua dhambi zao. Walipokutana ishara ilikuwa gani?
Kukaja ghafla toka mbinguni,
Hiyo ni Matendo ya Mitume 2 mstari wa 2. Endelea.
kukaja ghafla toka mbinguni
Kukaja ghafla toka mbinguni
uvumi kama uvumi wa upepo
uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kasi,
wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote
ukaijaza nyumba yote
waliokuwa wameketi.
waliokuwa wameketi. Hapo ndio walioamini walipokea Roho Mtakatifu. Haimaanishi mpaka usikie upepo. Inamaanisha utakapomwamini Kristo utapokea Roho, utapokea msamaha wa dhambi na utapokea Roho wa Mungu. Utapokea Roho Mtakatifu utakapoamini. So Yesu anaonyesha hizi ishara. Haijaisha hiyo Yohana 3 mstari wa 8. Saa zingine utaujua ni wakati gani unapokea Roho Mtakatifu, lakini matunda yataonyesha. Ndio maana Yesu anafanisha na upepo. Naweza soma 8 tukimalizia.
Upepo huvuma popote upendapo,
Upepo uvuma popote upendapo,
mvumo wake unausikia, lakini huwezi kufahamu utokako wala uendako.
mvumo wake unausikia, lakini hauwezi kufahamu utokako wala uendako.
Ndivyo ilivyokuwa
Ndivyo ilivyokuwa
kwa kila mtu aliyezaliwa na Roho.
kwa kila mtu aliyezaliwa na Roho. Yeah.
Hautaelewa Roho Mtakatifu ameingia wapi. Wengine watataka waelewe ni wapi ameingia, ni wapi. Hautaelewa. Yesu anasema ni kama upepo. Upepo upo lakini hatuoni, lakini ile kazi upepo inafanya tunaona. Kwa kazi naona ile gunia sai yatingika, yatingika, naona vumbi, naona miti, najua kuna upepo pale lakini hatuoni. Hiyo ndio siri za mtu kuzaliwa na Roho. Hawezi sema waweza tafuta utafute wokovu wa mtu na usione. Waweza utafuta na usiuone. Ukiutafuta kwa njia mbaya, lakini ukiutafuta kwa venye Yesu anasema utauona, manake ni kwa maandiko. Ukiutafuta kwa maandiko utauona, kwa sababu Yesu anasema mti mbaya hauwezi za matunda mabaya. Utafute kwa maandiko utayaona matunda. Roho Mtakatifu ana matunda. Wagalatia 5 mstari wa 22 utaona matunda, upendo, amani. Ukiutafuta wokovu kwa mjibu wa matunda, kwa mjibu wa maandiko utaona. Lakini ukitafuta hivi kwa macho hautaona. Ili soko ni kubwa, hujui nani ameokoka nani hajaokoka. Lakini kwa matunda yao utajua nani ameokoka ama hajaokoka. Kwa matunda. Na kukaa pia, unaweza kuwa na matunda ya kifarisayo, self righteous, unaweza kuwa mzuri nje lakini ndani umeoza, ndani una matendo machafu. Unaweza kuwa hivyo. So lazima matunda kwa mazuri tafuta ndani. Haya matunda yanatoka kwa Roho Mtakatifu ama yanatoka kwa mwili? Ama matunda yanatoka kwa dini ama yanatoka kwa viboko za wazazi? Waweza tandikwa na ukawa na discipline moral, ukawa mzuri sana discipline, lakini bado uko katika dhambi. Kama Nicodemus ametandikwa na elimu mpaka amesoma, ni master, yuko na mafundisho makubwa sana, lakini Nicodemus hajazaliwa mara ya pili, hajazaliwa na kwa roho, hajazaliwa, hana roho wa Mungu, akifa anaingia jehanamu, lakini ana elimu. So matunda ya Nicodemus yako vipi? Hana nguvu ya kushinda dhambi. So ni tujitafute ndani na tujitafute nje. Lakini kujua mtu kwanza lazima umwangalie nje, venye Yesu anasema matunda yake. Utajuaje nimeokoka? Matunda. Alafu tuangalie ndani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Waweza kutuombea tafadhali?
Tunakushukuru Mungu mwenye nguvu, uwezo na mamlaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Ndio Bwana.
Asante kwa neno lako mtakatifu, Mungu uliyeziumba mbingu hata nchi. Asante kwa nafasi hii ambayo Bwana umetujalia tuketi tusikize kutoka kwako Mfalme.
Ndio Bwana.
Bwana, acha neno hili likafanya kazi ndani ya mioyo yetu. Fuatilia neno hili hata ndani ya moyo wa mtu yoyote atakayesikia ujumbe huu.
Ndio Bwana.
Asante Bwana, neno lako ndilo nguvu yako ambayo inaleta wokovu kwa nafsi ya mwanadamu yoyote anayesikia Bwana na kuamini kile kitu ambacho umekitenda kupitia Kristo Yesu. Asante Mtakatifu Mungu wa Israeli, asante kwa wema na ukuu wako. Na ni katika jina lako Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini. Amen.
Seme neema ya the grace of the Lord Jesus Christ.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu na sisi kwa sasa na hata milele.
Seme Baba yetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.